Hii ni Mtoro TV.
Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya 110 amezungumzia swala la zaka ikiambatana na swala pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimu salata wa atu zakata wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Simamisheni swala na toeni zaka na vile mnavyovitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtavikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye Allah kwa yale mnayoyafanya ni mjuzi na anaviona. Aya hii ina ndugu zake wengi sana ambao wamezungumzia swala na zaka, na hii ni kawaida ya Qur'ani, kila ilipotaja swala inataja na zaka, kuonyesha kwamba zaka na swala havitengani, kwa maana kwamba Waislamu kama wanavyosimamisha nguzo ya swala ndivyo wanavyotakiwa kusimamisha nguzo ya zaka. Na tunao mfano mzuri sana kutoka kwa khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, pale alipokamata uongozi wa dola ya Kiislamu baada ya Mtume kufariki, kuna baadhi ya watu walirudi nyuma na wakasema kwamba hawatatoa zaka. Abu Bakari amesema maneno mengi kuhusu jambo hili, lakini moja katika maneno yaliyopokelewa kutoka kwake alisema, nitapigana na yoyote atakayetenganisha baina ya swala na zaka. Yoyote atakayetenganisha swala na zaka nitapigana naye. Kwa maana kuna watu waliona kwamba wataendelea kuswali lakini zaka hawatoi tena. Abubakar akasema nyinyi nitakula nao sahani moja. Kwa maana kwamba zaka na swala haziachani, na ndiyo maana kila ulipoona wa aqimu sala utakutana na wa atu zaka. Lakini pia wanawachuoni wa Kiislamu walivyoyaangalia mafundisho haya wakaziona nguzo za Uislamu jinsi zilivyopangwa, na wao kwa kutumia uwezo wao wa kielimu na wa kiakili wakaja na maneno yao ya kuzungumzia umuhimu wa zaka. Kuna baadhi wanasema kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kuzifanya hizi nguzo tano za Uislamu, ndani ya nguzo tano hizi kuna nguzo ya zaka. Allah anatupa ishara kwamba Uislamu huu hauwezi kwenda bila kuwa na mali, na hapa ndipo panapokuja umuhimu wa nguzo ya zaka. Lakini si hivyo tu, nguzo ya zaka iko katikati. Katika riwaya nyingi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo anazungumzia nguzo tano za Uislamu, nguzo ya zaka inakuwa ya tatu, kwa maana inaanza shahada, inakuja swala, inakuja zaka, alafu ndio inakuja somu, inakuja hija. Maana yake ni nini? Maana yake kwa wanaochuoni wanajaribu kutafuta hikma, wanasema kwamba zaka imekuja katikati ili kuzishikilia hizi nguzo nne nyingine zilizobaki. Shahada na swala, saumu na hija haziwezi kwenda bila kupatikana mali. Tauhidi inatakiwa kufundishwa, watu waelekezwe namna ya kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha. Tutawafikiaje watu bila kuwa na mali? Swala inatakiwa kusimamishwa. Ili swala isimamishwe, inahitaji mazingira, inahitaji misikiti, inahitaji madrasa, inahitaji walimu, inahitaji maimamu.
Itasimamaje swala kama hakuna mali? Saumu itakwendaje kama hakuna mali? Zaka, hija itakwendaje kama hakuna mali? Ndio maana zaka imekuja kukaa katikati ya nguzo hizi tano. Haya ni maneno ambayo wanaochuoni wa Kiislamu wanajaribu kuangalia umuhimu wa ibada ya zaka, na wao wanaichukulia ibada ya zaka kwamba ni nguzo ya mali katika zile nguzo tano za Uislamu. Lakini hili jambo ukiangalia katika mafundisho ya Qur'ani utalikuta jambo hili linathibitishwa na aya nyingi ambazo zimekuja kueleza, hasa pale zinapozungumzia sifa za Waislamu, sifa za wacha Mungu, sifa za waja wa Mwenyezi Mungu. Kila palipoelezwa sifa za Waislamu kwa majina yao yote, ibada ya kutoa haikosekani. Hata kama haitatajwa zaka, lakini itakutajwa ibada ya kutoa. Haya mafundisho yanaunga mkono ibada ya zaka kuwepo katika nguzo tano za Uislamu, kwamba Uislamu wetu huu bila mali hauwezi kwenda. Mimi naomba niishie hapa katika swala la umuhimu wa zaka.
Hii ni Mtoro TV.